Huddah Monroe ama The Boss Chick kutokea nchini Kenya ameweza kuchafua hali ya hewa baada ya kuandika jumbe nzito kidogo. Na hizi ni jumbe za kuituhumu Tanzania kama nchi, lakini pamoja na raia ama wananchi wake. Sasa story ilianzia hapa baada ya Ijumaa hii kuweza kuweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akawa ameandika tu caption ya kawaida. Sasa kuna jamaa ambaye akaja akacomment hapa akaandika tu kama kamtukana, akasema miguu kama imechomekwa. Umeona, Huddah hakumjibu.
Huyo ni nanilio.
Anaitwa Mary D Vidimples.
Huyo ni mdada yani, sio
Ni mdada tu akaja akamtukana hivyo akamwambia kwamba viguu kama imechomekwa, miguu kama imechomekwa. Sasa Huddah hakumjibu, lakini kuna watu ambao wakaanza kumtukana huyu dada ambaye amemshambulia Huddah, na Huddah akaja akawajibu hawa watu ambao wanamtukana huyu dada, akawa kama anawaelewesha hivi, akasema I swear many Tanzanians are just jealous people, envious, roho chafu, they don't see the good thing in anything. Umeona, kwa maana kwamba anaapa Watanzania wengi ni watu wenye wivu, roho chafu, na siku zote hawaoni kitu kizuri kwa mtu ama kwenye jambo lolote lile. Umeona? Sasa baada ya story hiyo kuwa imeendelea hapo kwenye page yake ya Instagram, akaja akaandika jumbe nyingi sana kwenye Insta story, na hizi ni jumbe mbaya sana ambazo kwa kweli mwenyewe nimekuwa disappointed kuona mtu kama Huddah anaweza akaandika. Ya kwanza ameandika kwamba so one of the reasons I stopped going to TZ is because I went to a business meeting and I was dragged in Tanzania plan that was planned by one Kenyan and a TZ lady. The aim was to take photos of my vagina and post all over social media to disgrace me, kill me, and claim I was on drugs. But God is bigger than any evil. Kwa maana ya kwamba moja ya sababu ambayo imenifanya niache kwenda Tanzania ni kwa sababu kuna siku nilikwenda kwa mambo yangu tu ya kibiashara, lakini huu ulikuwa ni mpango ambao umepangwa na Mkenya mmoja pamoja na dada mwingine wa Tanzania. Na anasema kwamba lengo lao lilikuwa ni kumpiga picha za uke wake na baada ya hapo waweze kuzisambaza huko kwenye mitandao ya kijamii, kisha wamuue na wasingizie kwamba alikuwa ametumia madawa ya kulevya. Akamalizia kwa kusema hapa chini kwamba kwa kuwa Mungu wake ni mkubwa kuliko shetani, na ndio maana aliweza kukwepa mtego huu. Sasa akaja akaweka post nyingine ya pili ambayo hii ameandika kwamba second, Watanzania mnapenda sana kudhalilisha watu, chuki, wivu, roho mbaya na husda. Hata picha hamwezi kumpiga picha mtu na kamera za kistar, then you claim it si mzuri, ana rangi mbaya, amejichubua, just cause you want to ruin someone's image. May Allah come down and help you all na roho zenu chafu. Kwa ambao wananipenda, God bless. Wanaoombea watu mabaya, Mungu awarehemu. Akaongeza post nyingine ya tatu ambayo hii ameandika kwamba third, biggest drug dealers and mules are Tanzanians, not Nigerians. Sad that Nigerians are always on the receiving ends of crime. Go to Mombasa, South Africa and ask them who sells drugs there. It's mostly Tanzanians. Go to China and ask who is in most of the jails or killed. Low. They hide behind the fact that they don't speak English and act holier than thou. Wanajidai watakatifu lakini ndani ni mavampire. Sasa anachokimaanisha kwenye hii posti ya tatu ni kwamba wauzaji wakubwa wa madawa ya kulevya ni wa Tanzania na sio wa Nigeria kama inavyoaminika. Lakini cha kuhuzunisha ni kwamba wa Nigeria siku zote wanakuwa ni sehemu yao, yani wao kupokea uhalifu, lakini ambao wamekuwa source ya kuuza dawa za kulevya ni wa Tanzania. Akasema kwamba nenda Mombasa, Afrika Kusini, na waulize nani anayeuza sana madawa ya kulevya, watakwambia ni Watanzania ambao wanafanya hiyo biashara zaidi. Lakini akaelezea kwamba nenda China waulize nani yupo kwenye hizo jela zao, asilimia kubwa ni Watanzania ambao vile vile wameuliwa huko kwa ajili ya kesi hizo za madawa ya kulevya. Akaendelea kwa kusema kwamba wanachokifanya wanajificha nyuma ya kivuli cha kwamba wao hawaongei Kiingereza na kujifanya watakatifu, lakini kumbe ndani ni mavampire. Akaja akaongeza post nyingine ya nne ambayo hii ameandika kwamba every country has its good and its bad side. I talk from my own experience and what I know. I was gonna die in Tanzania guys, but God said not today, Satan. Kwa maana kwamba kila nchi ina uzuri na ubaya wake, lakini naongea kutokana na uzoefu wangu. Kitu ninachokifahamu ni kwamba nilikuwa naenda kufa Tanzania, lakini Mungu ni mwema, amemwambia shetani hapana, sio leo.
Akaja akaongeza posti nyingine ya tano ambayo hii ameandika kwamba may Allah protect us from all evil, evil thoughts, evil eyes, evil people, evil plans and grant all of us Jannatul Firdaus. Kwa maana ya kwamba Mungu atulinde na wabaya wetu, macho ya husda ama macho mabaya, lakini vile vile na wale wote ambao wanatuombea mabaya, na mwisho wa siku atupe pepo, si ndio bwana? Maana ya Jannatul Firdaus, pepo ya saba eh?
Pepo ya saba hiyo. Umeingia watu ambao waliopigania dini haswa haswa.
Okay, sawa. Sasa akaja kuweka post ya sita na ya mwisho ambayo hii ameandika kwamba pray that your enemies live longer so they see you succeed beyond measure. Kwa maana ya kwamba omba ama waombee maadui zako waishi miaka mingi ili washuhudie mafanikio yako. Kwa hivyo hizo ni posti sita ambazo Huddah ameweka kwenye Insta story yake kuelezea mauaji ambayo ilikuwa afanyiwe hapa Tanzania. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Mwenyewe mwili wangu umekuwa mdogo baada ya kusikiliza na kusoma hizi za mwanzo, za mwisho. Ingawa mwanzoni nilisema kwamba nimekuwa disappointed kwa sababu ya ile post yake kuhusiana na kuwasema kwamba Watanzania wanauza sana madawa ya kulevya. Inaweza kawa ni kweli ama sio kweli, lakini kutokana na matukio ambayo tumekuwa tukiyasikia, lakini hakuna anayejua takwimu kwamba Watanzania ni wengi ambao wanauza madawa ya kulevya. Na hata kama ni kweli inajulikana, kwa yeye kama Huddah kuweza kuandika kwenye peji yake ni kama anatengeneza uadui wa kuichafua nchi kama Tanzania, unaelewa. Lakini kwenye hizi posti zingine ambazo amezungumzia unyama aliyopanga kufanyiwa na Mtanzania mmoja pamoja na Mkenya hapa Tanzania, kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza sana na kimenishtua sana moyo wangu.
Yeah, sio kitu kizuri kama kuna mtu anapanga kukufanyia unyama kama huo. Na labda niongee kitu kimoja, mauaji hutokea popote pale. Yaani nchi yote ile mauaji yapo, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, na sehemu yote ile watu wabaya wapo. Mimi nianze nyuma kidogo ambapo umesoma maoni ya mtu mmoja akimsema vibaya Huddah miguu yake ilivyo, akisema miguu ya Huddah vibaya, alafu baadhi ya watu wakamshambulia yule shabiki, lakini Huddah kaja kama kuizungumza, lakini alisema kwamba kuna watu wengi wako na wivu, si ndio? Watanzania wengi wako na wivu na roho mbaya, si ndio? Lakini akaongezea posti nyingine kwamba kulikuwa na mpango wa Mtanzania mmoja na Mkenya mmoja, Mtanzania na Mkenya kuja kumfanyia ubaya huko Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kulikuwa na ushirikiano wa watu wawili, Tanzania na Kenya. Yaani hao wahusika wawili ni mmoja Mtanzania, mwingine ni Mkenya. Huddah ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa mtandaoni, ana umaarufu mkubwa, yuko na watu wengi ambao wanamkubali, sio tu Kenya, Tanzania na hata Uganda, Rwanda, Burundi, kote naamini kuna watu ambao wanamkubali. Ikija issue ya labda mtu kufanyia ubaya, aidha ni Mkenya, Mtanzania au Mrwanda, kwa mtu kama Huddah ambaye watu wengi wanamfuatilia, yuko na wafuasi wengi mtandaoni, sometimes kuna busara ya kuzungumza kuhusu vitu kama hivi, kwa sababu yeye amezungumza kwa Watanzania wote. Umeona kwamba si watu wazuri na vitu kama hivyo. Tayari amejumuisha nchi nzima na watu wote ambao kwa Tanzania. Tayari kuna mashabiki wake ambao pengine Huddah wanampenda, wanamfuatilia, wanamsupport kwa kila kitu kile ambacho anakifanya. So leo ukizungumza kwa engo hiyo ya kugusa nchi nzima, mtu kama Huddah unakuwa unaharibu, kwa sababu kweli si kitu kizuri kufanyiwa ubaya. Yaani kwa sababu ambacho walikipanga huyo Mkenya na Mtanzania mmoja ni kumuua, alafu kusema kwamba ametumia nini madawa ya kulevya, vitu kama hivyo. Yaani kumuua alafu na kubadilisha story ionekane kwamba yeye ni mtumiaji madawa ya kulevya na ndio yamesababisha yeye kufanyaje kupata matatizo. Sio kitu kizuri, lakini namna ambavyo ametumia kuwasilisha tuseme ujumbe wake au dukuduku lake si nzuri, kwa sababu amejumuisha watu wengi sana. Lakini pia amesema kwamba Watanzania wengi ndio watu ambao wanauza madawa ya kulevya wengi. Amesema hivyo. Sijui yeye mwenyewe ameichunguzaje hii, sijajua, yani kwa sababu unajua unapoongea vitu kama hivi lazima uwe na uhakika, kwa sababu mtandao ni issue ambayo kubwa sana. Unapoongea kitu lazima kienee kwa asilimia kubwa. Kuna watu ambao wanahusika na vitu kama hivi, wamekuona umesema labda WaTZ wengi wanauza madawa ya kulevya, unaweza kufuata, bwana, hebu tuonyeshe basi, utusaidie katika hili uchunguzi uweze kujua ni kweli kumbe kuna WaTZ wengi wanauza madawa ya kulevya. Na lilipoanzia ni shabiki mmoja ambaye alimwataki Huddah, lakini yeye amekuja moja kwa moja kuzungumza na Watanzania wote akiwaombea vitu kama hivyo na akiwasema vibaya. Kwa hiyo kwa upande wake ambacho walipanga kumfanyia Kumuua sio kitu kizuri, na sisi hapa hatupendi kuona watu wakifanyana mabaya. Tunakemea vikali taarifa kama hizo au mambo kama hayo ambayo pengine watu hufanyiana mabaya. Lakini pia kwa Huddah amekosea sana kuwajumuisha Watanzania wengi, angetumia busara. Unajua sometimes lazima uwe na uvumilivu kidogo mtandaoni. Kuna watu wengi huko mtandaoni wanatukana. Itokee labda leo mimi au Chris nimetukana labda na mtu kutoka Uganda, nianze kusema leo Waganda wote watu wa hivi, watu wa hivi, kikweli nakuwa haipendezi, sababu kuna wengi ambao mimi pengine ni mashabiki zangu Uganda, Kenya, naposema vile nakuwa naharibu kule ambapo watu wananifuatilia mimi. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia hizi kauli zetu tunazungumzaje, hasa kwa watu ambao wana ushawishi mkubwa na ni maarufu kwa mtandaoni.
Sawa, kwanza mimi nirudie kwa kumpa pole Huddah. Unaelewa tukio la kusema kwamba alitaka kuuliwa na kuna watu ambao walikuwa wamepanga mkakati huu wakamdanganya kwamba ni swala la kibiashara, and then mwisho wa siku wampige picha za utupu na pengine wangemfanyia hata vitendo vya kumbaka, kwa sababu kama mtu anataka kupiga picha za uke wako atakubaka mwisho wa siku, kama anavyosema walikuwa wanataka kumuua vile vile, lazima tu matukio kama hayo yangetokea, unaelewa, na wasambaze hizo picha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana, lakini kwa namna ambayo Huddah ameitumia kuweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ni kweli naweza nikaelewa maumivu yake kwamba ameona, kwa sababu kama nilivyosema ile ya kwanza, shabiki ambao amemtukana kwenye peji yake kapata hasira na inawezekana pengine akaenda kuchunguza akajua kwamba huyu ni mbongo. Hasira zile ikabidi aanze kuelezea mabaya ambayo alishataka kufanyiwa hapa Tanzania, unaelewa. Lakini kwa namna ambayo naweza kusema inaweza kuwa ni hasira, na ndio maana yeye mwenyewe ameweza kuweka kwenye Insta story, though inaondoka ndani ya masaa 24, lakini unaweza kuelewa kwamba ni watu wengi tayari wameshaiona hii. Kwa hivyo kuna namna moja, mbali na kwamba yeye anasikia maumivu kwa hiki, itakuwa kidogo angetumia stara, na kuna vyombo vingi vya sheria, kwa sababu kama alifanyia unyama hapa, sidhani kama angeenda kuwapeleka hawa watu ambao anawajua, unaelewa. Kama alimleta kwenye biashara, which means anawajua, alitakiwa wachukulie hatua watu hao, kuwashtaki hata polisi waweze kuwekwa ndani na pengine sheria ichukue mkondo wake. Lakini kama aliamua kukaa kimya na mwisho wa siku kuja kuamua kuweka vitu kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, ni vibaya sana. Hii inawaogopesha hata watu wengine pengine ambao walikuwa wanatamani kufanya biashara na Watanzania, watu ambao walikuwa wanatamani kuja Tanzania wanaona kama Tanzania ni nchi ambayo sio ya amani, lakini kumbe wajinga wachache ambao wanaharibu nchi, wanapotosha na kutengeneza vitendo vya ajabu ama kufanya vitendo viovu, wanapelekea Huddah kuweza kuandika vitu kama hivyo. Kwa hivyo Huddah ameweza kutumia mfano wa watu wachache ama maovu ya watu wachache kuiharibu nchi nzima. Wanasema kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza, lakini huo ni msemo ambao sasa hivi tunaonaga kama hufanyi kazi, kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza wanamtoa mmoja, unaosha, wengine waliobaki wanatumika, au vipi? Kwa hivyo kama yeye mwenyewe ambavyo aliandika kwamba ameandika kwenye hiyo post yake kwamba waliofanya mpango huu ni Watanzania, ni Tanzania mmoja pamoja na Mkenya. Umeona kulikuwa kuna haja gani ya kuanza kuwataki nchi kama Tanzania? Though kwa Huddah mimi sishangae, kwa sababu kuna kipindi vile vile alishawahi kuwashambulia Wakenya, akawazungumzia vibaya, sijui Kenya sio sehemu ya kufanya biashara na nini. Kwa hivyo vitu kama hivi vinaweza vikamfanya pengine hata watu ambao walikuwa wanamchukulia kwa uzito wakamuona kama mwepesi sana kuweza kuwataki nchi, kuwashambulia watu ambao sometimes hawana hata hatia, hawajui hivi vitu. Mmefanyana huko, mlikubaliana mipango ya kibiashara, na mbaya zaidi nchi mbili tayari zilikuwa zishahusika, kwa maana kama mtu mmoja kutoka Kenya, mtu mmoja kutoka Tanzania. Kwa hivyo kuna namna fulani ambayo mbaya anaitengeneza na inaweza kumsababisha madhara mwenyewe binafsi pamoja na kwa mashabiki ambao walikuwa wanampenda na kumfuatilia, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.